Leo tumeshika moja yenye na abducting watu, ndio hii wasee. Leo tumeshika. By the way, tunaweza iweka tu moto. Tunaweza iweka moto na tuache aende. Tumeshika moja zenye zina abduct watu hapa, hii hapa. Round hii serikali ya huyu jamaa tunaimaliza. Wamezoea. Mumetuzoea. Lakini wamemalizana na wewe.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya wahusika ambao wanateka watu nyara kuweza kushikwa na gari yao ikaweza kuchomwa upande wa Embu. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi wahusika wa utekaji nyara wameweza kujipata taabani upande wa Embu, ambapo wananchi wa Embu wameweza kuwavamia wakienda kushika ama walipokuwa wanataka kumteka nyara kijana mmoja, na baadaye wakaweza kuvamiwa na kupigwa vibaya sana na gari yao vile unavyoona imeweza kuchomwa na wananchi waliojawa na hasira zaidi. Kumbuka hivi jana mkubwa wa polisi Dorcas Kanja aliweza kusema si yao ama si wana polisi wanawateka watu nyara, na basi Babu Owino akajitokeza na kuweza kusema kana kwamba ukiona Mkenya anatekwa nyara basi muweze kusaidia Wakenya mwenzako, chochote kiko karibu naye basi unachukua na kuweza kuvamia kikosi ambacho kinawateka nyara wananchi. Basi leo wamejipata taabani upande wa Embu ambapo kumewaka, maandamano yamezidi kuchacha. Kumbuka hivi juzi Raila Amolo Odinga pia aliweza kuongea haya kuhusu utekaji nyara.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, to the government institution. These days you're being taken to unknown places. You don't know, you don't want these kind of primitive things to happen.
Ni jana tu Babu Owino ameonekana kuweza kuongea zaidi na zaidi na kuweza kuuliza Wakenya wawe waangalifu wa Wakenya wenzao, ambapo kisa kimejitokeza hivi leo upande wa Meru, basi kuonyesha wazi Wakenya wamechoka, Wakenya wamechoka kusikiza serikali ya Rais Ruto na watu ambao wanazidi kuchukua watu basi wanazidi kujipata taabani, ikiwa mara ya kwanza kabisa watu ambao wanawateka watu kuweza kujipata taabani. Ni jambo ambalo limejionyesha wazi na dhahiri kana kwamba Wakenya wako na umoja na Wakenya wamechoka na visa vya utekaji nyara, ambapo wale wanawateka nyara wamekuwa wakiwateka watu nyara na kuenda bila kuulizwa swali. Ila leo imeonyesha ama mtindo umeweza kubadilika, imejikuta ni hao wameweza kujiteka nyara. Wabunge wengi zaidi na zaidi wameonekana kuongea kuhusu jambo hili la utekaji nyara zaidi. Ukumbuka pia Martha Karua aliweza kuongea, Raila Amolo Odinga pia alionekana kuweza kuongea, na wabunge wengineo pia wameweza kuongea kuhusu utekaji nyara. Mkubwa wa polisi naye wa DCI pia ameweza kuongea na kusema kana kwamba si wao, ameweza kukanusha na kusema si hao wanawateka watu. Swali likibakia, je, kina nani wale ambao wanawateka watu nyara na kuweza kuwapeleka mahali kusikojulikana? Haya ndio maneno Babu Owino aliweza kuyasema. Thank you.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to talk about the recent abductions. Abductions which are leaving families in pain, in agony. It is so sad for someone to get out of nowhere to abduct a child of a fellow Kenyan. These abductions have already been condemned by different leaders.
And the Inspector General of Police has come out clearly saying that the police officers are not the ones who are abducting Kenyans. I want to tell you Kenyans that it is a high time to stop these abductions, and you know what to do. Do not request the president not to abduct people. You have the solution. Now that we have been told that it is the criminal gangs who are abducting Kenyans, we need to deal with these criminal gangs. You know what to do. Anything humanly possible, anything around you, any material around you should be used to protect a fellow Kenyan. We will not allow abductions as Kenyans. If you stopped President Ruto from signing the finance bill into an act, then you can stop a few group of people, 2 or 3, from abducting fellow Kenyans. Let us deal with these people decisively. Kenyans, let us ensure that
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua majensi, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe. Na tukifikia ng'ombe utatuelezea.